Rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuimbe.
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Pongezi kwa wizara.
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara ya mama. Ayelele, ayelele mama, ayelele.
Hujambo na karibu katika kipindi hiki cha Mifugo na Uvuvi ambacho huletwa kwako na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa lengo la kukufahamisha fursa mbalimbali zitokanazo na sekta za mifugo na uvuvi na namna unavyoweza kujikwamua kiuchumi kutokana na fursa hizo. Pamoja na wote utakaowasikia, jina langu ni Omari Mtamike na leo tutaangazia juu ya mafanikio walioyapata wafugaji wa mikoa ya Iringa, Njombe na Mbeya baada ya kuwezeshwa teknolojia mbalimbali za ufugaji kupitia mradi wa uzalishaji wa malisho yaliyoboreshwa uliokuwa ukitekelezwa na Taasisi ya Utafiti wa Mifugo nchini TALIRI kwa kushirikiana na shirika la kimataifa la utafiti la CIAT. Changamoto kubwa ya wafugaji wengi hapa nchini ni uchache wa malisho ya mifugo, hasa katika msimu wa kiangazi au pindi kunapokosekana mvua za kutosha. Kwa wafugaji waliopo maeneo ya nyanda za juu kusini, tatizo hili limebaki historia mara baada ya kuwezeshwa elimu na mbegu za malisho ya mifugo yanayozingatia utunzaji wa mazingira kupitia mradi wa utafiti wa malisho hayo. Huyu hapa ni Daktari Ann Notenbaert akieleza kwa ufupi namna walivyotekeleza mradi huo.
So 4 years ago we started this project and we assessed the situation together with the farmers,
Miaka 4 iliyopita tulianza mradi huu na tulifanya kazi hii pamoja na watafiti kutoka TALIRI na wataalamu wa mifugo, na tukaamua kujaribu malisho haya yaliyoboreshwa kwenye mashamba ya wafugaji.
Together with the extension officers, with the TALIRI researchers, and we decided to narrow down the selection of forages and test them out on the farmers' fields. So I think it really worked well.
Hakika yalionyesha mafanikio makubwa hasa kwenye ongezeko la kiasi cha maziwa.
They saw the difference in the production of their dairy cows. They're very enthusiastic.
Lakini pia mradi huu ulitumika kama sehemu ya utafiti.
But we also used this project as a research project. So while we were testing it with the farmers, we also made sure that we collected data and did some analysis.
Hivyo wakati tukiutekeleza tulikuwa tukikusanya taarifa mbalimbali ambazo tulizitumia kukamilisha utafiti wetu.
So now we also have information that can feed into policy decisions, that can feed into bigger calculations about how much greenhouse gases maybe we can
Kwa hiyo sasa tuna taarifa ambazo zinaweza kutumika kwenye kutengeneza sera juu ya namna gani tunaweza kutunza mazingira kupitia malisho haya.
We can reduce, how we can also benefit the environment with these forages.
Bwana Beatus Nzogela ni msimamizi wa mradi huo kwa upande wa mikoa ya nyanda za juu kusini, na hapa anaainisha lengo la mradi huo na namna walivyofikia lengo hilo.
Lengo la mradi kwa upande wa maziwa ilikuwa angalau kuwasaidia wafugaji waongeze kipato kwa asilimia 25. Sasa kwa hali ilivyokuwa mwanzo na ukilinganisha sasa hivi, kwa wafugaji ambao walipanda haya majani, imeonyesha kwamba kiwango kimeongezeka sana cha maziwa. Tulifanikiwa 2019 kufanya utafiti wa kuangalia kiwango cha maziwa kutokana na kulisha haya malisho aina ya Brachiaria, na matokeo yalionyesha kwamba maziwa yaliongezeka kuanzia lita 2.5 mpaka lita 3, lakini kuna wengine waliongeza mpaka lita 4 za ziada kutokana na kulisha yale malisho aina ya Brachiaria. Kwa maana yake ile lengo la mradi ya kufikisha angalau asilimia 25 sehemu kubwa limetimia. Lakini pia sehemu nyingine tuliangalia ni tulikuwa tunaangalia aina tofauti tofauti za malisho, kwamba mradi ulitaka kuona hizi aina, kuna aina mpya ambazo zilikuwa hazipo kabisa. Kwa mfano hizi Brachiaria, Cayman na Cobra hazikuwepo, lakini wafugaji walio wengi wanapanda aina tu ya nyasi, lakini aina ya mikunde wengi hawaitilii maanani. Kwa katika Utafiti tulikuwa na aina pia za mikunde. Kwa nashukuru kwamba wengi mpaka leo wanaendelea kuzipanda na zina matokeo, wameona matokeo. Mfano watu wanasema wanavyolisha mchanganyiko wa mikunde aina ya Desmodium maziwa yanaongezeka. Lakini katika utafiti tuliofanya ilionyesha kuna majani ya aina ya mikunde yanaitwa Stylosanthes yamefanya vizuri zaidi, kwamba walivyokuwa wakichanganya wakilisha matokeo yanakuwa ni mazuri zaidi. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, wafugaji wenyewe tayari mpaka sasa wameshaona aina gani ya malisho wangependa kuiendeleza. Na mara ya mwisho tulivyokuwa na kikao nao, wengi walipendelea walichagua majani ya Brachiaria, kisha haya majani aina ya Napier ambayo wengi wanaita mabingo bingo.
Miongoni mwa maeneo yaliyonufaika na mradi huu ni wilaya ya Mufindi, ambapo afisa ugani wa kata ya Mtwango Bi Esther Ngoloka anaeleza namna walivyopokea mradi huo na kuanza kuutekeleza katika kata yake, huku pia akiainisha maeneo ambayo wafugaji wake wamenufaika nayo.
Hiyo mwaka 2017 uliopokea mradi uliplani kusambaza kwa vijiji vyote sita, ikiwepo kijiji cha Kibao, Lufuna, Mtwango, Mpanga, Kitilu na Sawala. Na vikao vyote hapo 2017 unavyoanza ilikuwa inafanyika katikati center, kijiji cha Lufuna. Katika hiyo kata ya Mtwango kaanzisha mashamba matatu, mashamba darasa. Shamba darasa moja likiwa hapa kijiji cha Sawala, tutaenda kuliona pale juu. Shamba la pili likiwa kijiji cha Mpanga, shamba la tatu likiwa kijiji cha Lufuna. Yote ya mashamba darasa ili watu wajifunze pale. Kwa hiyo manufaa ya CIAT kwa wafugaji wa kata ya Mtwango, moja, kwanza wamepata mbegu kutoka shamba mama ndani ya vijiji vile sita. Faida ya pili, kuna hivi vikundi, mbali ya kuwa na haya mashamba darasa, mradi kama mradi ulikuwa ukija mara kwa mara kupima zipi mbegu zinafaa kupanda shambani. Kwa hiyo mfugaji alikuwa anapenda mbegu zipi zinafaa kupanda huku kwetu, mbegu zipi zinapendwa na ng'ombe kutoka kule shamba mama. Akijua mbegu zipi zinapendwa na ng'ombe, naye ndo anapanda shambani kwake na anawalisha ng'ombe wake. Mbali ya kwa ng'ombe huyu anazipenda, je, maziwa yake yakoje? Akimlisha hizi hapa, zipi zina maziwa, zipi hazina maziwa. Mbali ya kupata maziwa mengi, kwamba kuna mfugaji mwingine mpaka amehamasika amenunua guta kwa ajili ya kusombea nini nyasi, malisho kutoka shambani kupeleka nyumbani. Na mwingine mpaka anatengeneza hay hizi, amenunua pikipiki ya kusombea na guta kwa ajili ya kusombea nini malisho, atengeneze nini hay. Wafugaji mimi nahamasisha waendeleze na wasipoteze na wasiwe wachoyo. Kwa sababu tumejifunza hivi, mfugaji akiwa na shamba kama hili hapa tuliopo, mtu akija kumuomba mtu mbegu wakati mvua zinanyesha anamnyima mwenzake. Kwa kweli asiwe mchoyo, ampe na mwenzake ili afanikiwe kama alivyofanikiwa yeye.
Baadhi ya wakulima wa malisho ya mifugo huwa na dhana ya kuwa udongo wowote unafaa kuzalisha malisho hayo. Tumsikilize Daktari Jonas Kizima ambaye ni mtafiti mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Mifugo nchini TALIRI akifafanua kwa nini wakati wa utekelezaji wa mradi huo walikuwa na kipengele cha kupima udongo.
Kama wananchi wanafuga ng'ombe wa maziwa, sasa mradi uboreshe nini kwa kuangalia mabadiliko ya tabia nchi? Kwa hiyo katika changamoto zilizoibuliwa na wananchi wenyewe, ilionekana swala la malisho liwe ni kipaumbele. Kwa hiyo nguvu kubwa ya mradi ilielekezwa katika kuboresha malisho ili sasa kuinua uzalishaji wa maziwa katika ukanda huu. Na kilichofanyika ni kwamba yale malisho kama wataalam sasa yaliletwa malisho ya aina 9 yakiwemo nyasi, yani grasses, na legumes, yani mikundekunde ambayo inaongeza protini nyingi. Majani hayo yalitathminiwa katika wilaya zote tatu kwa kuangalia, je, ni aina ipi katika wilaya fulani itafanya vizuri. Lakini pia tulikuwa tunaangalia ni malisho aina ipi inastahimili katika eneo hili, ili tuweze kuambia wafugaji katika hizo aina zote 9, na wao pia walishiriki kutoa vigezo vya kutathmini kwamba aina hii inafaa hapa, aina hii haifai hapa. Sasa kitaalam pia tulichukua sampuli hizo zilizokuwa zinakubali katika maeneo tofauti tofauti, tukaona sasa kwamba ni aina ipi inachakatwa haraka, yani digestibility ya yale malisho. Ukiweza kupata malisho ambayo yanakuwa digested haraka au yanachakatwa vizuri tumboni, malisho hayo ni ya msingi sana katika mabadiliko ya hali ya nchi, kwa sababu jani ambalo linachakatwa haraka Linapunguza uzalishaji wa hewa ukaa. Yaani kwa hiyo hilo jani linatufaa sana katika mazingira ambayo mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanazalisha sana gesi za hewa ukaa tunakuwa tumeyapunguza. Sasa nikienda katika swala la udongo, watu wengi wamezoea, wanadhani malisho yanalimwa tu katika mazingira ambayo hayakufanyiwa tathmini. Sasa kitaalamu, malisho ni sawa na zao jingine linalolimwa. Kwa hiyo na yenyewe yanatakiwa swala la tathmini ya udongo yapewe kipaumbele nchini ili malisho yaweze kuzalishwa kwa hekta moja, tujue kabisa hekta hii inaweza ikawalisha ng'ombe wangapi. Na nitoe tu rai kwamba upo uwezekano wa kumwambia mwananchi kwamba hekta moja ya sehemu fulani inazalisha malisho ya kiasi fulani na malisho hayo yanawatosheleza ng'ombe kiasi fulani. Sasa katika utafiti huu tuliona kwamba pasipo kuweka mbolea unaweza ukazalisha tani 9 za malisho makavu, lakini ukiweka mbolea vizuri unazalisha mpaka tani 14. Sasa tani 14 uangalie iliyowekewa mbolea na ambayo haikuwekewa mbolea, tofauti ni karibia tani 5. Tani 5 za malisho kwa wale ambao wana uzoefu na biashara ya malisho, unakuwa umepoteza tani 5 ambazo ni mikate au marobota 250. Marobota 50 bei yake ni kama 750,000. Kwa hiyo mtu aliyetumia mbolea na ambaye hajatumia mbolea anakuwa amepoteza 750,000 katika hekta moja ya malisho ambayo hayakuwekwa mbolea. Sasa tunaona kabisa kwamba ni kipindi mwafaka kwa nchi nzima kuhamasika kulima malisho kitaalamu, lakini kwa kuwatumia wataalamu wa udongo waweze kufanya tathmini ya udongo huo una mapungufu yapi, ili wataalamu sasa washauri kwamba katika eneo fulani huenda madini aina ya phosphorus yana upungufu. Kwa mfano tuliona wilaya ya Mufindi, phosphorus na nitrogen ilikuwa iko chini sana. Sasa ili kuweza kuiongeza lazima utumie mbolea, lakini sekta ya mifugo ina bahati kubwa sana ya kuwa na mbolea inayotokana na mifugo yenyewe. Unazalisha maziwa, lakini pia unazalisha mbolea kila siku. Mbolea hiyo ikitumika vizuri inaweza ikaleta chachu kubwa katika kuzalisha malisho kwa upana sana.
Watu wengi baada ya kustaafu utumishi wao serikalini hujishughulisha na kazi mbalimbali za nyumbani ikiwa ni pamoja na ufugaji. Bi Atuganile Ngwala ni jaji mstaafu wa Mahakama Kuu ya Tanzania na hapa anaeleza namna malisho yaliyoboreshwa yalivyorahisisha shughuli yake ya ufugaji, huku pia akilinganisha na hali ilivyokuwa hapo awali.
Tangu nimestaafu niko hapa nyumbani kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za kilimo na ufugaji na kazi zote za hapa nyumbani katika kuendeleza maisha ya kila siku na shughuli za kila siku. Na hasa kama unavyoona hapa ni mahali ambapo tunafugia ng'ombe. Tuna jumla ya ng'ombe kama 6 ambao sasa hivi wapo, lakini awali tulikuwa na ng'ombe kama 8, 9, walikuwa wengi wengi tu, lakini tumeamua kupunguza kidogo ili kuweza kuwa manage na kuangalia kwa ubora zaidi. Kwa ujumla hawa ng'ombe tumekuwa tukiwafuga ndani, na ilikuwa mara zote tunaenda mbali kwenda kukata nyasi au kukata nyasi za karibu, lakini mara zote kwa sababu unajua huku Rungwe hakuna maeneo kwa ajili ya malisho. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda eneo moja linaitwa Kanyegere, ni mbali sana kutoka hapa, karibu kilomita 5 kutoka hapa tulipo. Hapa ni Kibumbe Kiwira. Kwa hiyo unatoka hapa unavuka daraja la Kiwira kwenda kule karibu kilomita 5. Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda huko alafu ndio tunaleta majani. Lakini baada ya kupata mradi wa shamba darasa ambao walituletea hapa kwa ajili ya kupanda majani na majani ya aina mbalimbali, siwezi kukumbuka zile species ambazo zilikuwa zimepandwa hapa karibuni. Kwa mfano shamba la hapo juu na lingine liko huko chini. Kwa kweli ilitusaidia sana, kwa sababu nakumbuka mara nyingi tulikuwa tunaajiri wafanyakazi vijana ambao wakusaidia kwenda kukata nyasi, kwa sababu wengi tulikuwa hatupo nyumbani. Kwa hiyo unakuta ikifika msimu wa kiangazi kijana anakimbia, tunaanza kuhangaika. Ikabidi hadi tununue pikipiki kwa ajili ya kutafuta majani. Lakini baada ya shamba darasa tumekaa na vijana wengi. Kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Alex, amekaa hapa muda mrefu sana kwa sababu anakwenda hapa karibu kwa ajili ya kuleta majani. Na hayo majani yametusaidia sana sana. Na ng'ombe production pia imekuwa kubwa.
Kwa mfano, sasa hivi tuna ng'ombe ambaye kwa kutumia haya majani ambayo wameyaleta sasa hivi anatoa lita 14. Kwa hiyo kimsingi mimi naweza nasema kwamba hili shamba darasa limetusaidia sana. Na hata kwa sisi ambao tunafanya kazi za nyumbani ni karibu, hata wamama wengine wanapofuga ni karibu, wanakata majani wanaweza kulisha ng'ombe. Na hata mnapoangalia angalia hapa, wengi wamehamasika kufuga ng'ombe. Karibu almost hata jirani zetu ambao kwa muda mrefu sana, sisi tupo hapa tangu 1975, lakini tulianza hiki kilimo cha mifugo mwaka 95, lakini I can assure you, yani walikuwa hata hawako interested kufuga. Lakini baada ya kuwa na huu ujuzi wa kupanda nyasi karibu karibu pembeni mwa mashamba ya migomba, wengi wamekuwa wakifuga. Hata jirani yetu huyu hapa sasa anafuga ng'ombe. Ukienda hapo chini wanafuga ng'ombe, ukienda hapo chini wanafuga ng'ombe. Kwa hiyo mimi naona yani shamba darasa limetusaidia sana sana, hasa kwa upatikanaji wa majani haya ambayo ni malisho kwa ajili ya ng'ombe.
Na hapa Bi Ngwala anatoa wito kwa wastaafu wenzake juu ya kujikita kwenye shughuli za ufugaji.
Kama mtu unapenda kufuga, mimi naona ufugaji una faida kubwa sana tu. Mimi kwa hapa nyumbani hatukosi mayai kwa mfano, lakini hatukosi maziwa, hatukosi pesa, yani hata pesa ya kujikimu. Mimi naweza kushuhudia kwa mfano, nimekaa hapa nyumbani mpaka nimekuja, nilistaafu tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2020, na kwa kipindi chote ambacho nimekuwepo hapa nyumbani nilikuwa basically nategemea hizi hizi hela ambazo tunazipata kutokana na kuuza maziwa. Kwa hiyo imetusaidia katika chakula, kwa mfano vitu vidogo vidogo ambavyo baba anavihitaji na wafanyakazi. Kwa kweli ni kipato kizuri tu kutokana na ufugaji. Kwa hiyo mimi shughuli za ufugaji ninaona ni nzuri na zinasaidia katika maendeleo ya kila siku na maisha ya kila siku. Yaani unaweza kuishi kwa kufuga na unaweza kusomesha kwa kufuga kama tunavyofanya hapa. Ni fursa nzuri ya kukeep busy, na kwa ufugaji kwa mfano wa ng'ombe, ukishalisha unaweza kufanya hata shughuli zingine ukiwepo na ng'ombe. Mimi inanirahisishia tu. Naweza kwa mfano nikishalisha asubuhi na kijana nikamweleza labda utawapa baadaye au kawapa maji, naondoka nakwenda Mbeya mjini nafanya kazi, nafundisha pale St. Augustine. Kwa hiyo naona maisha yangu yanakwenda vizuri tu kwa kuwepo hapa nikiwa nafuga pamoja na ndugu zangu katika familia hii.
Dhana ya wanawake kuingia kwenye shughuli za kiuchumi imesheheni kwa sehemu kubwa nchini Tanzania, na kutokana na urahisi wa upatikanaji wa malisho uliotokana na mradi huo, suala la wanawake kujikita kwenye ufugaji limekuwa la kawaida kwa hivi sasa. Huyu ni Bi Upendo Kalinga ambaye ni mfugaji kutoka kata ya Igowole wilayani Mufindi, akielezea namna alivyonufaika na mradi huo na umuhimu wa wanawake kujiingiza kwenye shughuli ya ufugaji.
Ulikuja mradi mwaka 2016 tulihamasishwa, tukatujua habari za malisho, lakini mwaka 2017 tukaanza kuandaa malisho. Tumepanda malisho, tunavuna malisho, tunatengeneza hei. Kwa hiyo msimu wote tunakuwa tuna chakula. Wakati ule mwanzo nilikuwa na ng'ombe mmoja, nilikuwa nimemfuga. Lakini malisho pia ng'ombe mmoja hakutosheleza. Baada ya kuja watu wa mradi wa CIAT, basi tukapewa mbegu, tukaandaa mashamba, tukalima. Nina chakula cha kulisha ng'ombe mpaka sasa. Ng'ombe ninao 9 ambao wanakula chakula ambacho nakiandaa. Kwa hiyo mradi wa CIAT umetusaidia kwamba siku za nyuma tulikuwa hatuna malisho, tunatafuta mbali. Kwa hiyo kuna faida ambazo tunazipata kwa kupitia malisho, kwa sababu malisho yapo jirani. Unaandaa na unahakika kwamba malisho yapo sehemu fulani, nitakata malisho, nitakuja kuandaa malisho wakati wa kiangazi ninakuwa nayo, wakati wa masika pia nakuwa na chakula cha kutosha. Kwa hiyo mradi umetusaidia sana kwamba mpaka sasa ng'ombe wetu tunanufaika, kwa sababu cha kwanza, mara kwanza maziwa yalikuwa yanakuwa machache kwa sababu chakula hakitoshelezi. Lakini unapokuwa una malisho ya kutosha, una uhakika kupata maziwa mengi. Lakini pia mnyama wako anakuwa na afya ambayo anakuwa ananawiri kila wakati. Sio sawa na wakati unakuwa huna malisho. Kwa hiyo wakati mwingine ng'ombe ukiwa huna malisho hawapati afya ya kutosha. Ukiwa na malisho basi una uhakika chakula kwamba mnyama wako atanenepa, atakuwa na afya nzuri. Lakini pia wakati wa kutafuta malisho, maana unatumia muda mrefu kama huna malisho, unaenda mbali kutafuta. Ukiwa nayo jirani basi unakuwa na uhakika na malisho. Hata kama umesafiri, unajua nikiwa na familia watoto wangu basi watanisaidia, malisho yapo kwa karibu.
Na haya malisho aliyotuletea watu wa mradi yana maziwa mengi tofauti na yale ya kutafutiza polini, maana yake maziwa yanakuwa wakati mwingine hayatoshelezi kwa sababu vinilishe vinakuwa vichache. Lakini haya malisho tuliopewa na vinilishe mbalimbali, ndio maana kuna mbegu za aina tofauti tofauti. Kuna Keimani, kuna Kobra, kuna Lablabu, kuna Lodesi zinapatikana humo. Kwa hiyo unakuta unachanganya majani aina mbalimbali, ng'ombe wako anakuwa wanaendelea kunawiri. Mimi kama mama kwamba familia yangu mara ya kwanza maziwa nilikuwa nakamua machache na natafuta malisho mbali. Lakini kwa sasa maziwa kwa sababu nina majani ya karibu, maziwa yanatoka mengi, ninauza maziwa, nasomesha watoto wangu wanasoma. Lakini pia unakuta wakati zamani pale wakati sina ng'ombe wa kutosha, nyumba nilikuwa ni ndogo ambayo pia na familia haitoshelezi. Lakini pia nilikuwa sina usafiri. Nimeuza maziwa, nimejenga nyumba, nimeongeza nyumba, nimenunua pikipiki, nimenunua guta. Kwa hiyo unakuta wanafunzi wanasoma, mmoja yupo chuo, mwingine yupo private, yupo anasoma form 1. Kwa hiyo majani yametusaidia pia malisho, kwamba chakula unatoka kwa wakati, unahudumia na familia yako kwa wakati. Wakati ule hatuna malisho, unaondoka asubuhi kwenda kutafuta malisho mpaka saa 8 saa 9. Watoto wajiandalia chakula, mzee hujamwandalia chakula, mifugo mingine hujaiangalia. Kwa hiyo ukiwa na malisho ya karibu, basi inakuwa rahisi kuimudu familia yako kwa karibu. Wanawake wasibweteke. Wanawake wengi saa hizi wanasubiria kazi zote wafanye kina baba. Kumbe wanawake saa hizi tunaweza hata usipowezeshwa. Baba akikuunga mkono, akikupa mifugo, hebu na wewe jiongeze. Kwamba wakati ule mradi unaanza, mimi ndio nilienda kwenye semina. Nimeenda kwenye semina, nimejifunza pale. Tumekuja tumehamasisha wenzangu, wamepata malisho, wengine wanachukua mbegu kwangu. Kwa hiyo unakuta akina mama wengi saa hizi tunaungana tuweze kufuga, kwa sababu watu wengine wanasema baba ndio atalisha ng'ombe, watoto ndio atalisha ng'ombe, mfanyakazi. Kumbe wakina mama wenyewe, ukisimama mwanamke unaweza, bila kuwezesha unaweza. Lakini hata kama baba akisafiri, utasubiri nani aje kukamulia maziwa, utasubiri nani aje kufikia malisho. Kwa hiyo wakati mwingine ukiwa umejiandaa, umeandaa malisho ya kutosha, au umejiandaa, umejikita kwa kitu fulani ambacho unatamani kufanya, hasa kwenye mifugo, kwamba natamani kufuga, ukaamua kufuga, basi familia yako haiwezi ikakusumbua. Hata watoto wakati mwingine wanasema nasubiria baba. Baba hawezi peke yake saizi kwa sababu ana majukumu akina baba. Wakina mama tunaweza hata tusipowezeshwa, hasa tukiamua kufanya. Watu wa mradi kwanza tunawapongeza kwa kutuletea mradi wa malisho. Kwanza wakati wa kwanza tulikuwa tuna wengine wana ng'ombe, wengine wana ng'ombe, hatujui tutalisha nini. Lakini watu wa CIAT walivyokuja kutupa elimu, wakatuletea na mbegu, tukapanda. Tunawashukuru, tunawapongeza. Lakini pia kuna mambo mengine mengi ambayo tumejifunza kwao. Pia tunaomba wasisite kuendelea kama serikali, kama kuna miradi ambayo itakuja ya kuwezesha wafugaji au wakulima, basi wasisite kuja kutusaidia, kwa sababu bila kuwezeshwa na miradi ile tusingejua kama kuna malisho ya kupanda.
Na sasa tuungane na mfugaji Bi Sofia Kiambiki kutoka kata ya Lufingo wilayani Rungwe mkoani Mbeya, ambaye ni mjane aliyeweza kumudu kutunza familia yake bila wasiwasi wowote kutokana na mifugo, na mchungaji Alberto Msigwa kutoka wilaya ya Mufindi mkoani Iringa, ambaye alilazimika kufanya kilimo cha malisho baada ya kuona faida yake.
Mi kwa nafsi yangu nimenufaika kwa sababu sina wasiwasi malisho. Make walituletea mbegu tumepanda. Mara ya kwanza walikuja kutuomba sehemu ya kupanda. Sasa namshukuru Mungu nimenufaika make saizi sina wasiwasi wa wafugaji wa ng'ombe, hata nikiamua kukata nakata, tofauti na kipindi cha nyuma. Na saizi uzalishaji wa maziwa ni vizuri sana, make malisho hayo yameongeza uzalishaji mzuri. Nashukuru sana shirika la CIAT kwa ushirikiano na serikali kwa sababu wametufungua akili. Natamani hata kuongeza ng'ombe nyingi kwa sababu malisho ni mengi, wametuletea kila aina ya malisho. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi. Namshukuru Mungu, wazidi kuendelea na wasikomee hapa. Kama mnavyoona ng'ombe wangu hawa ni kwa ajili ya malisho. Zamani wakati bado hatujapata mradi huu, nilikuwa napata lita 10 au 8 kwa siku. Sasa napata lita 20 au 22 kwa siku kwa ng'ombe mmoja. Maana ninamshukuru Mungu, nasema asante mradi huu ulivyokuja. Yaani usikomee hapa, uzidi kuendelea kwa sababu bado tuna hamu. Sio kwamba tumefika, bado tuna hamu, tunapenda tuendelee. Maziwa niliyopata yameninufaisha kwa sababu nyumba nilikuwa bado sijaimaliza, nadhani mmeiona, nimeimalizia. Watoto wengine nilikuwa bado sijamaliza shule, saizi wamemaliza, wamefika chuoni, bado tu wanangojea Mungu akipenda kuajiriwa. Kwa wafugaji wengine ambao hatukuanza nao hawakupata elimu, nimeanza kuwafundisha na kuwapa elimu hadi kuwapa na mbegu kwamba waende wakapande kwa ajili ya kunufaika.
Ndoto zangu mimi tangu muda mrefu, wakati nasoma shule ya msingi, ndoto zangu ilikuwa ni kufuga, lakini kujikita zaidi hasa kufuga ng'ombe wa maziwa. Kitu ambacho nilikifikiri kwanza kabla sijaanza kufuga ng'ombe wa maziwa, na nikawa nimeona mahali pengine namna ambavyo wanapata shida kupata malisho, nikaona mimi kabla sijanunua ng'ombe basi nianze kwanza malisho. Nikajiimarisha kwanza kwenye malisho, nilianza na eka 4. Baadaye ninapokuta malisho ambayo ninayalima yanaweza kutosheleza mifugo yangu, nikaona ni vizuri sasa ninunue ng'ombe wa maziwa. Namshukuru Mungu, baadaye tena Wizara ya Mifugo wamekuja pamoja na watu wa CIAT, shirika la CIAT, wametuletea pia malisho tofauti na yale ambayo nilikuwa nayapanda nyuma, ambayo mimi kwangu mimi niliona kama nimefika na hakuna malisho mengine. Wizara ya Mifugo na shirika la CIAT wakawa wamenifungua zaidi, wamenipa mwanga mkubwa, wakatuletea mbegu za nyasi, piata, mabingobingo, keimani. Kwa hiyo walituletea mbegu nyingi. Pia nikaona sasa tangu nilipoanza mwanzo kwa zile nyasi nilizokuwa nikizilima, malisho yale nilikuwa nikilima mwanzo, nikawa najaribu kulinganisha ni malisho yepi yanayofanya vizuri zaidi ya yale malisho niliyokuwa nayo mwanzo. Nikaona tayari ongezeko la maziwa limekuwa kubwa zaidi kuliko mwanzo. Kwa hiyo tukaendelea kuboresha kwa sababu tayari tulishaelekezwa namna ya kuyaboresha hayo malisho. Nikaona kwangu hii ni fursa ambayo itanifanya mimi nisonge mbele kimaisha. Kwa tangu mradi huu umeingia, basi nimeendelea kuutumia vizuri, na zile mbegu wanaleta kidogo kidogo, nimeendelea kuzizalisha vizuri na kupeleka mahali pengine. Kwa hiyo na huko chini nimeshaanzisha bustani tangu mwaka jana, tumeanzisha bustani ya umwagiliaji wa malisho. Kwa kupitia huu mradi wa CIAT na Wizara hii ya Mifugo, nimeona mafanikio makubwa kwangu, na kuna vitu vingi navifanya kupitia mradi huu ambao umefika, kwa sababu ongezeko la maziwa limekuwa ni kubwa kuliko mwanzo. Na hiki ambacho kinanifanya nijikite zaidi kwenye malisho na ninafikiri kuongeza tena mashamba mengine, kwa sababu ufugaji sifikiri niwe hapa, nahitaji kupanda zaidi, kwa sababu kwangu ni biashara, lakini pia nanufaika kwa ajili ya maziwa na wanyama, lakini samadi naipata kupitia hayo malisho.
Naam, kwa leo tukomee hapa na tukutane tena wiki ijayo katika mwendelezo wa kipindi hiki. Natumai umepata fursa nzuri ya kufahamu mafanikio waliyopata baadhi ya wafugaji wa mikoa ya Iringa, Njombe na Mbeya baada ya kuwezeshwa teknolojia mbalimbali za ufugaji kupitia mradi wa uboreshaji wa malisho uliokuwa ukitekelezwa na Shirika la Utafiti wa Mifugo nchini TALIRI kwa kushirikiana na Shirika la Kimataifa la Utafiti la CIAT. Kwa niaba ya wote uliowasikia, kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, mimi ni Omari Mtamike.
Ayelele mama, ayelele,
Ayelele, ayoyoyo, rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi.
ayelele mama, ayelele.
Tuimbe,
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
pongezi kwa wizara,
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
tulinde rasilimali zetu.
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa,